Nanyi waandishi wa habari kuwaeleza juu ya mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024. Kama mnavyojua kwamba kumekuwa na malalamiko mengi katika mchakato mzima wa kuendesha zoezi hili la uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa na vitongoji. Kondoa ni miongoni mwa sehemu ambazo zoezi hili limeingia kwenye utata mkubwa sana, kwa maana ya kwamba wagombea wetu wote wameinguliwa na kamati za rufaa na wasimamizi wasaidizi, na baada ya kamati za rufaa kuna baadhi ya wagombea ambao walikuwa bado wao hawakuwa na matatizo yoyote katika kukatiwa rufaa, lakini cha kushangaza hadi leo bado mapingamizi yanatokea. Wagombea wetu wameshiriki kupanga ratiba za uchaguzi na jana wamezindua kampeni zao katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa mfano kijiji cha Ng'ombe kilichopo kata ya Soya, wilaya ya Chemba, leo hii mgombea wetu jana alikuwa kwenye kampeni za uchaguzi, leo anapelekewa taarifa kwamba hayupo kwenye orodha ya wagombea. Tulipohoji kwa nini anaondolewa leo wakati kamati ya rufaa ilikwisha maliza kazi yake toka tarehe 15, msimamizi msaidizi wa uchaguzi amesema kwamba jambo hili ni agizo kutoka wilayani na liko nje ya uwezo wake, hivyo tuwasiliane na wilaya. Katika wilaya ya Kondoa mjini, katika jimbo la Kondoa mjini, wagombea wote wameenguliwa, yaani hatuna mgombea pale. Tumeletewa wajumbe tu. Mtaa mmoja tuna mjumbe mmoja, mtaa mwingine tuna wajumbe wawili. Kwa hiyo hatuna uchaguzi pale, wagombea wetu wote wameenguliwa. Jimbo la Kondoa vijijini wagombea wetu wote wameenguliwa isipokuwa kijiji kimoja, kijiji cha KK. Na jana mgombea wetu ambaye alikuwa hana tatizo lolote la kuwekewa pingamizi, lakini na yeye ameenguliwa katika kijiji cha Sambwa, kata ya KK, ameondolewa asiwe mgombea wa uchaguzi katika kijiji hicho. Kwa hiyo utaona kwamba wasimamizi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wanafanya hila za kuwatoa kabisa wagombea wetu ili wasishiriki uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa kwa mwaka 2024. Hatua tunazofikiria kuzichukua, tunakutana na wanasheria. Sisi chama CUF, chama cha wananchi wilaya ya Kondoa, tunafikiria kukutana na wanasheria wetu, na leo niko hapa Dodoma, tunakutana na wanasheria kufungua kesi ya malalamiko ya uchaguzi, malalamiko ya zoezi ya mchakato mzima wa uteuzi na marufaa haya ambayo yameondoa wagombea wetu ili haki ipatikane. Na tunakusudia katika kesi hiyo ya msingi tutasimamisha uchaguzi, tutaiomba mahakama isimamishe uchaguzi hadi kesi yetu ya msingi itakaposikilizwa. Kondoa tuna mitaa 36, kati ya mitaa 36 tuna mtaa mmoja tu wa kata ya Kingale, kijiji cha Msuu, mgombea mmoja katika wilaya nzima, katika jimbo zima. Katika mitaa 39 tuna mtaa mmoja tena ambaye hana wajumbe. Kikubwa zaidi wanasema kutokujua kusoma na kuandika, kitu ambacho sio kweli, yaani kitu ambacho wanaweza wakazua, na hata ukiprove kusoma na kuandika, kwa sababu ni mkakati umeandaliwa kuwaingua katika kushiriki uchaguzi, basi hilo na mamlaka wanayo wao, hakuna mtu wa kuhoji. Ukweli hatukuona sisi nia njema ya kuweza kushiriki uchaguzi huu katika njia ya ushindani na katika njia ya kidemokrasia, na hata zile 4R ambazo tulikuwa tunaamini kwamba ndio tunazoziheshimu na kuzitekeleza kama falsafa ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, imekuwa ni kiini macho na jambo ambalo ni danganya toto, yaani jambo sio la kweli. Hakuna 4R wala hakuna uchaguzi huru na haki katika wilaya ya Kondoa. Nadhani wilaya ya Kondoa Ndio ina matokeo mabaya kabisa ya utekelezaji wa demokrasia katika nchi hii kuliko hata wilaya nyingine ya nchi hii. Nadhani wana mkakati maalum kutokana na pale ambapo chama cha wananchi CUF kina nguvu, wamejaribu kukatisha tamaa kabisa wananchi ili wasiwe na imani tena.